Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Hi.
Hi,
Thank you. Great. I'm trying to find some clothes. Would somebody help me around, please?
Sure.
Yeah.
Hey, Doreen. Come please. I see some clients. Hi.
Hi.
How are you?
Great. Okay.
Take a
Yeah, I think I can work with this.
So these are the skirts. They go with sizes.
Yeah. Yeah, I think that's enough. Yeah. Oh, thank you. Yeah.
Have a good day.
Thank you very much.
Mama, nyumba ya kina Elisha ndio hii hapa.
Nashangaa mbona tumeshuka mbali, kumbe hawana parking. Na huku umeacha gari yako iko salama ama utapata umetolewa side mirrors?
Gari iko sawa. Kuna kijana yuko huku chini huwa uniangalia. Tukimaliza tu nitampatia kitu kidogo.
Sawa. Nataka uongee na wazazi wa Alisha.
Mbona?
Umeishi nao miaka mingi, nataka uwapee zawadi ya baba Alex.
Baba Alex alisema wewe ndo uwapatie hii zawadi. Mimi sitaki shida na wao.
Kasi mpango wako unajua tungekuwa hapa.
Haya shapita mam, tuyaache. Mi hada yangu ilikuwa ni Alex awe free.
Umefurahi?
Tena sana yani mpaka nashindwa kujieleza.
Babake Alex amenizemea.
Pole mama.
Sikulala vizuri. Sijui kwa nini ninatakikana kuleta death compensation kwa mtu hana familia yake.
Lakini familia yake iko.
It is such a waste of money.
Ama tusiwapatie hizi pesa. Nikiulizwa mimi nitajifanya hata sijui chochote.
Baba Alex akijua nitakuwa pabaya.
Hawa usisahau ni maskini jeuri. Hata uwapatie hizi pesa usiwapatie, haitajalisha na wala hakuna mtu yote atakayejua.
Unasema ni sawa nikichukua hizi pesa?
Lete mimi nitazipeleka ndani ya gari.
Yes.
Mama Jonte,
Asante. Nilikuwa nishajiambia nimeshaota ndoto mbaya. Kumbe bado kuna nyingine. Mmekuja fuata nini hapa?
najua bado waomboleza, sitakujibu.
Yes.
Pole kwa msiba.
Mimi naomboleza? Wewe ndio msiba?
Mmefuata nini hapa?
Hivi ndio wewe upokee wageni wako?
Ati wageni. Nyinyi ndio wageni? Eh? Hata tujapata mwili wa Alisha. Ndio ili tuambue kama amekufa. Eh? Nyinyi kuna jambo limewaleta hapa. Hmm? Ni nini kimewaleta hapa?
Ah, we nawe. Uchoki?
Tony.
Nimekuletea nguo za kubadilisha.
Asante, lakini siwezi zikubali.
Mbona?
Hakuna haja nitoe sababu. Siwezi kuzikubali.
Hebu angalia hii. Ni nzuri. Haya basi chukua tu, alafu utanilipa baadaye.
Sasa unataka nikueleze vipi ili uelewe? Mimi sipendi maisha ya kupe, kumtegemea ng'ombe, alafu ng'ombe akifa, kupe pia anaenda.
Sasa hapa hamna kupe, hamna ng'ombe. Alafu naelewa sasa hivi hauna mshahara. Pia punguza zile kazi unazofanya usije ukajiumiza. Haya, chukulia tu kama rafiki mwema.
Sawa. Asante kwa kunifikiria.
Na tafadhali pumzika. Acha nimuone daktari.
Sasa wewe, yani waona naweza toka kwangu nikakuja hapa kwa kutaka?
Basi simtoke, eh?
Hebu, gosh.
Kwani mmekitoa hapa kama mti chuma hapa mkingoja bendera? Ala!
Waona umefanya ameruka na akili.
Hizi ni tabia gani lakini uko nazo?
Tokeni hapa nyoka nyinyi. Ala!
Una tabia za kiporini porini, mimi hata sikuelewi.
Njoo wewe kwanza. Kufunzwa adabu wewe.
Nini wewe?
Nakwambia najuta ile siku nilikujua wewe.
Mwache basi.
Kiusumu. Kiusumu.
Hey, madam. Pole pole. Excuse me.
Oh, sema.
Habari yako?
Nzuri sana.
Nataka kuomba usaidizi kidogo.
Haina shida.
Ah, hapa karibu kuna hoteli.
Oh, unatafuta hoteli?
Uh-huh.
Unaona tu vile unaenda hivi.
Uh-huh.
Enda tu straight kabisa.
Uh-huh.
Ukifika pale mwisho, utapiga kona hivi, utapata hoteli hapo.
Oh, so ni straight alafu kona?
Yeah.
Aya, asante.
Sawa sawa, karibu.
Aya. Sasa hii si. Aya basi nipatie like 5 more minutes. Bye, nakwambia mpango.
Hey! Madam, uko sawa? Pole pole pole, nikusaidie. Umeumia? Madam, madam. Pole. Nikusaidie.
Mama, umeona msichana mrefu?
Mrefu brown, mwa. Eh?
Lakini niwaambie, leo nitalipiza kisasi ya siku zile zote mlizomfanya Alisha wangu. Eh?
Mama Alisha, kwani umechizi?
Leo nitawapatia funzo la maisha.
Angalia huyu. Alafu ndio ulikuwa unataka tumpatie hizi pesa zote, mimi hata sijui sasa. Hebu imagine angekuja kuzifanya nini?
Eh?
You will regret this.
Yes, nikalete maji ya matope. Matope sasa ngojeni.
Twende mama. Huyu mwendawazimu huyu mwanamke.
Oh my God.
Potelea mbali. Na msirudi hapa tena. Jinga nyinyi.
Mama, twende. Pole pole.
Oh my God.
Huyu mwanamke hata hana akili nzuri kabisa.
Jesus. Oh my God.
You okay?
Unaona vile niko wetu sababu ya kosa lako.
Mimi sikujua atakuwa mkorofi hivyo.
Haya yasifikie Alex.
Nina kipawa cha kuweka siri. Lakini lazima uniahidi kitu kimoja. And then haya maneno hakuna mtu atayasikia.
Pesa? Unapenda pesa?
Sina haja na pesa.
Wataka nini?
Unikubali mimi kama mke wa Alex.
Unani threaten?
Hapana. Mom. Sijui nampenda Alex.
Unaongea sana. Hebu nipeleke nyumbani nikabadilishe hizi nguo. Nasikia baridi.
Twende. Gari iko tu hapa mbele.
Wapi? Ah.
Pole. I really need that money. Na siuitishe. Na si lazima urudishe. But hizo pesa ni za Agnes. Ati za Agnes? Okay, za Alisha. Pesa za mfu hazina mwenyewe. Look at that splendor. Wewe ni Diana. You take what you want. Labda basi kiasi kidogo tu cha ziada. Wewe hujui kubisha wewe.
Kwani wewe uishi tu kubishana?
Unaongelesha nani hivyo? Na umekuja kutafuta nini hapa?
Namtafuta Alex.
Ukiangalia kwa hiki chumba waona kitu chochote kinachofanana na Alex?
Huo ni uongo. Kijana wangu hawezi fanya hivyo. He's not a cheat. Ati? Alitoka na Alisha kwao siku ya hicho kitendo. Niko na simu nyingine naingia. Nipigie baadaye.
Mwasema? Ni nani anayespread hizo rumors? Simuonyeshe kwa TV. Ah.
Nimekusikia. Sivyo ndo ulikuwa unataka? Huh? You always wanted Diana to be your daughter-in-law. Sasa kila mtu amejua. Why you not happy?
Wanamsengenya ndugu yako. Unataka nifurahie aibu?
Lakini huo si ni ukweli.
Nyamaza.
Si rahisi kunyamazisha ukweli.
Diana ndiye anayejua. Lazima iwe ni yeye amewaambia.
Siwezi shangaa. She's such a brat.
Amtongoze mume wenyewe, ajitangaze. Kwani hana ubongo kwa hiyo akili yake?
Lakini mam, nilikwambia Diana ni nyoka. Na wewe ni nani? Ukaendelea tu kumfuga.
Na sasa huyo nyoka mwenye sumu kali wataka kuniuma.
Ninajua ni amespread hizi rumors zote. That was her ultimate goal.
She is so sly. Alafu akamletea huyo mtoto wake huku aje kuniita grandma. Na ka grandma mimi?
Yaani aliandika script yake vizuri. Na wewe ni nani? Ukaifuata yote.
Amekuwa akitaka kuwa mmoja wetu for a very long time. Then she came and turned me into a monster mother-in-law who finally kicked Alisha out.
Hey. Mom. Lakini si ulikuwa hivyo hata before Diana akuje. Hizo nazo si rumors.
Stacy.
Mom. Mom. Unafeel aje ukikumbuka venye ulikuwa unatreat Alisha vibaya? Akiwa uhai.
Ah, nyamaza. Ushaiona wapi mother-in-law akisikizana na daughter-in-law wake? It's impossible.
Sasa daughter-in-law mwenye ulikuwa naye amekufa. Mwenye anataka kuchukua nafasi yake anakuhangaisha. Wewe na Alex mnafaa mfanye horror film. Merciless duo. A and A. Starring Agnes na Alex wake.
Stacy jamani, nitajificha wapi? Huh? Mama Alisha ananikemea. Na huku nyumbani dota wangu anasisitiza nina roho mbaya.
Lakini si ni ukweli?
Una shida gani? Utaacha lini kulalamika?
Na wewe huwezi bisha. Unaingia kimya kimya kama paka.
You're forgetting this is my house.
You scared me.
Ulitembelea wazazi wa Alisha? Uliwapa zawadi?
Naam. Na wewe unacheka nini? Toka hapa.
Ni pesa nzuri. It will help them out.
Honey, you don't look well. Is everything all right?
Huh?
Kwani kumetendeka nini?
Sina wa kumtegemea. Wateja wamenitoroka.
Usingemfuta Alex. You can only trust your son. Your blood.
Hello. Naweza ingia? Ni Tony.
Sasa nini tena jamani?
Nilichomeka kwa hoteli yenyewe.
Seriously? Na daktari ameona? Acha nikamwite daktari.
She took care of her wounds herself and hurt herself more.
Asante daktari kwa msaada.
I have another patient I need to attend to. Kama utabaki hapa basi kazi kwako.
Usiniache. Kaa nami.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.